Nipatie mkono iwe kama ishara ya msamaha wangu kwako, na tumesameheana kama ndugu.
Mtaalamu, mimi nashindwa kuelewa nia yako ni nini. Umenipatia kombora bila kunipa maelekezo yoyote yale. Mwisho wa siku kombora limenirusha mpaka mtoni. Wakati nimefika mtoni, narudi hapa kwako kuulizia kinachoendelea, nikakutana mwanamke, na mwanamke alikuwa amebeba hii chupa. Sasa hii chupa baada ya kuiangalia nikakumbuka ni chupa ambayo uliniagiza siku moja nikaitafute, kwa sababu ndo chupa ambayo Kizibo aliwekwa na Kisauti wakati amechukuliwa. Mpaka sasa hivi sijaelewa una nia gani na mimi mtaalamu, na kwa nini umefanya kitendo kama hicho?
Sele, lile kombora nilikupa kwa sababu nilikuwa nataka kukujaribu nione kama una uwezo wa kupokea nguvu mpya, lakini nakupongeza sana. Nimeona uwezo huo nao, tena unao mkubwa sana. Na kingine kuhusu hiyo chupa, hiyo ndio chupa ambayo Kizibo aliwekwa, ni kweli kabisa. Sasa kama unavyoiona iko wazi hapo, hii inamaanisha kwamba Kizibo tayari amefariki, hatupo naye. Kwa maana hiyo basi, nitachukua nguvu za Kizibo kisha nitachanganya na nguvu zingine, nitakupatia wewe ili uwe na nguvu kama za Kizibo, tena maradufu zaidi. Na hizo nguvu zitakusaidia kwenda kupambana na Kisauti. Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu. Yaani nina furaha kubwa sana kwa taarifa yako, kwa sababu mwanzoni nilikuwa sielewi kinachoendelea, lakini kama nia yako ni hiyo, basi nipo tayari kuzipokea hizo nguvu hata sasa hivi.
Nisikilize kwa makini, nakupa hizi nguvu. Nikimaliza nataka uende moja kwa moja mpaka kwa Kisauti, na ukifika ujifanye kama unamuomba msamaha ili aache kukufuatilia. Sasa wakati unamuomba msamaha, kitu kimoja unapaswa ukizingatie, usije ukakubali kumshika mkono. Najua atajaribu sana kulazimisha ili umshike mkono, lakini tambua, ukimpatia mkono wako, basi nguvu zako zote atazichukua. Kwa hiyo fanya juu chini, usije kumpa mkono. Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu.
Niko tayari kwa ajili ya zoezi la kupatia nguvu, lakini basi hizi nguvu zina masharti. Wakati nakupatia nguvu, inapaswa uwe uko uchi wa mnyama. Namaanisha kwamba vua nguo zote, ubaki uchi ili nikupe nguvu.
Bana samahani, kuna jambo sijakwambia. Yaani mkono wangu unauma sana, nilipata ajali kidogo. Yaani vidole vyangu ukivigusa huwa nahisi maumivu makali sana. Kwa hiyo itakuwa ngumu kukupa mkono wangu, ila mimi nafikiri maneno yetu yanatosha kuonesha kwamba tumesameheana. Kuna sehemu kidogo nawahi, ngoja kwanza nikafanye mambo yangu yakikaa sawa, tutawasiliana kwa vitu vingine vinavyoendelea. Mtaalamu, jana nimeenda kuonana na Kisauti kama ambavyo uliniambia. Nilijifanya namuomba msamaha, lakini mwishoni kama ambavyo ulinitabiria, alitaka tushikane mkono, ishara ya kumaliza tofauti zetu. Mimi nilifikiria nikaona nikimpatia mkono inaweza ikawa shida kama ulivyoniambia. Kwa hiyo sikumpatia mkono, nikawa nimeondoka.
Hadi sasa hivi najiuliza, kwani Kisauti anajikuta nani? Na alijuaje kama mimi nimeenda pale kwa ajili ya kumenjoy?
Sele, kama anavyokuambia siku zote, Kisauti ni mjanja sana. Ni mtu ambaye anajifanya yuko mbele ya muda. Kwa hiyo hata safari yako alikuwa anaijua vizuri sana. Sasa nisikilize. Safari hii inabidi tubadilishe aina ya upiganaji wetu. Hii vita ya Kisauti inabidi ibaki mikononi mwangu mimi. Inamaanisha kwamba kuanzia sasa inabidi uniachie vita ya Kisauti. Wewe kaa pembeni kwanza, kisha uniache nimpelekee moto. Sawa?
Sio sawa mtaalamu. Sasa kama unataka hili jambo la Kisauti nikuachie wewe, hizi nguvu umeniongezea za kazi gani? Nimekuomba nguvu, lengo kubwa ni kupambana na Kisauti. Sasa kama unanizuia nisipambane na Kisauti, maana yake hizi nguvu hazina maana yote kwangu. Ni bora hata usingenipa, ungebaki nazo mwenyewe. Mimi naona sio sawa. Sasa mimi nakuomba, naomba unipe nafasi ili niweze kujaribisha nguvu zangu, nione zina nguvu kiasi gani.
Sele, naomba unisikilize. Ni kweli nilikupa nguvu, lakini kukuambia uachane na hii vita haimaanishi kwamba hauna nguvu, wala haimaanishi nguvu nilizokupa hazina maana. Rasha, mimi nachokimaanisha, nataka nisiendelee kukuweka kwenye hatari. Sasa nisikilize, unavyoniona mimi na macho haya na macho matatu. Kwa hiyo nikikwambia kitu nimekiona, nimekiona, kisha nimekiona tena mara saba, tofauti na wewe mwenye macho mawili. Hili jambo la Kisauti nimeshaliangalia na mimi namjua fika, kwa hiyo nimeshajua anachokipanga juu yako wewe, kama utaendelea kutaka kupigana naye. Ndio maana nakwambia hii vita ya Kisauti niachie, jiweke pembeni ili mimi ndo nipigane naye. Sawa? Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa, ila ninachokuomba, hili jambo la Kisauti inabidi ufanye haraka liishi. Hatuwezi kukaa kila siku wanaume tunapambana na yule mtoto. Tuna mambo mengi ya kufanya. Hebu fanya hili jambo liishe mapema ili tuangalie vitu vingine. Kama mambo yakikaa sawa, basi utanipa taarifa na mimi nitajua cha kufanya.
Haina tatizo, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya haraka na upesi iwezekanavyo.
Sele, unajua nimezungumza, imefika mahali nimechoka, kwa sababu mimi ni binadamu. Kwa maana hiyo, nataka utambue kitu kimoja. Wakati umekuja jana, ujio wako niliutambua na nilijua kabisa kwamba umefuata nini. Sasa basi, nataka nikukumbushe jambo moja na nikurudishe nyuma kidogo. Ulikuwa na mkuu wako Kizibo, wewe ukiamini kwamba ni mkuu wako, lakini alivyonifuatafuata kama unavyonifuata wewe, nimempoteza kabisa, na kwenye huu uso wa dunia hawezi kuonekana kamwe. Kama unabisha, endelea na ubishi wako, lakini pia nikuombe jambo moja. Ikitokea mke wako kakuomba jambo lolote lile kufanya, basi mruhusu, maana atakuwa yuko sahihi kabisa 100%. Mimi nadhani nisiongee sana, utakuwa umenielewa.
Kwanza nikuulize swali Kisauti. Wewe unazungumza na mimi kama nani? Kama baba yangu? Mama yangu? Au labda mkuu wangu wa kazi? Nisikilize nikwambie. Masuala ya familia yangu hayakuhusu. Mimi na mke wangu, mambo yetu hayahusiani na wewe. Usivuke mipaka.
Halafu pia nikuombe kitu kimoja. Siku nyingine unapokuja hapa nyumbani kwangu, hebu jaribu kuja kwa nidhamu, kwa sababu huwezi kutoka ulikotoka kuja kunipangia mimi niishi vipi. Jana nilikuja kwako, lengo kubwa nilitaka maridhiano, tuachane na tofauti zetu, lakini inavyoonekana wewe hutaki kabisa kunisamehe mimi na kuanzisha maisha mapya. Kama unahitaji vita iendelee, mimi nipo tayari, lakini cha msingi wewe ndio utakayeamua kama hii vita ipo au haipo. Mimi nipo tu nakutizama. Nafikiri umenielewa.
Sele, nakuhakikishia unajidanganya. Wewe hapo upigane na mimi utakuwa unaota. Sasa kwa kuwa umeamua kwamba unaweza kupigana na mimi na unaweza kuingia kwenye vita yangu, yani nawaunganisha watu hawa wawili, wewe pamoja na huyo mganga wako, nitawatandika vita ambayo hamji kusahau. Kitu kingine, hivi Sele, wewe ni binadamu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani? Kumbuka, nimekutoa kwenye shimo la kiza ambalo ndani yake lina nyoka na midudu ya ajabu. Mimi huyu Kisauti ambaye unanirushia madongo, nilikusaidia nikajitoa kwa moyo wangu wote. Lakini Sele, wewe ni mtu wa aina gani? Unazidi kuja tu kuja tu, kila ninavyokukataa unakuja tu. Oh, nimeshagundua wewe kuna kitu unanitafuta. Sasa basi, kwenye hii vita nataka nikukumbushe. Mwanzo nilikuwa naonea huruma wewe pamoja na hao wachawi wako, ila kwa tilipu hii habari ya huruma kumhurumia mtu nimeacha. Nimeacha kabisa. Na kama uamini, ingia kwenye hii mikono yangu, utajua kwamba mimi ni Kisauti au ni nani.
Sele, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Mimi kuanzia leo sitaki uchawi. Kwa sababu toka nimeanza uchawi mpaka sasa sijapata faida yoyote zaidi ya matatizo matupu. Kumbuka, huu uchawi ndio chanzo mimi cha kukosa mtoto mpaka sasa. Kwa hiyo sitaki uchawi.
Hivi unaota? Umechanganyikiwa? Unapokuwa unazungumza na mimi, jua unazungumza na mtu ambaye ni kila kitu kwenye maisha yako. Mimi ni mkuu wako wa kazi na pia mimi ni mume wako. Sasa hauwezi kuja kuzungumza na mimi kama unazungumza na wajinga wenzako. Kama amekudanganya Kisauti, uachane na uchawi. Amekudanganya pakubwa sana. Huwezi kuacha uchawi. Nazungumza kama mkuu wako wa uchawi. Haipo siku hata moja ambayo utaondoka kwenye uchawi. Ukisha kuwa mchawi, maisha yako yote utatumikia uchawi mpaka siku ambayo utakufa. Na naomba unisikilize kwa makini. Nazungumza hili kama mume wako.
Eti mume wangu? Sasa kama ni mume wangu, si lazima ufuate maamuzi yangu na mimi? Mimi nimeshakwambia sitaki uchawi na sitaendelea nao. Na kama unajivunia hii ndoa, umechelewa sana. Hakuna cha ndoa, hakuna cha nini. Na hapa ninapotoka sitaki tujuane. Kila mtu abaki na maisha yake. Na leo hii ndoa naivunja. Sitaki tena. Mpaka hapa nahisi utakuwa umeshanielewa tayari.
Mariam, nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Kama ulivyoniambia, Unaogopa sana kuishi hapa peke yako, hivyo ombi lako nimekukubalia. Kuanzia sasa kuna mtu nimekutafutia, utakuwa unaishi naye. Kwa hiyo jiandae, muda wowote ule utapokea mgeni.
Kisauti, unaposema kuwa umenitafutia mtu wa kuishi naye unamaanisha nini? Mimi nilikuwa nakuhitaji wewe, nahitaji tuishi wote hapa. Wewe unanitafutia mtu. Kama ningehitaji mtu wa kuishi naye, basi ningetafuta watu huko mtaani. Mbona kuna watu wengi sana? Ningemchukua mtu mmoja au wawili ningeishi nao hapa nyumbani. Mimi nakuhitaji wewe, sihitaji mtu mwingine. Mimi nahisi kwa swala hili litakuwa limeshindikana.
Mariam, mara nyingi mimi ninapofanya machaguo huwa nafanya machaguo sahihi na huwa na uhakika na mtu ambaye namchagua. Kama unavyoniamini mimi, basi na huyo mtu muamini 100%, kwa sababu ni mtu ambaye namwamini, hana shida. Hivyo basi atakusaidia kukuchangamsha na kujadili mambo ya msingi na kuachana na mambo ya kuogopa sijui upo peke yako. Kwa hiyo toa shaka,
Yaani sijui hata unazungumza kitu gani. Mimi simuhitaji mtu mwingine. Mimi nakuhitaji wewe kwa sababu zifuatazo. Kesho na kesho kutwa mimi nikipata tatizo, wewe ni rahisi kunisaidia. Kisauti, tafuta namna nyingine. Mimi nahitaji tuishi wote hapa. Sihitaji huyo mtu bana.
unachokitaka uko sahihi kabisa, lakini nataka nikuhakikishie huyo mtu unamfahamu na unamjua vizuri sana. Toa shaka. Maana yake sasa, kuanzia sasa jiandae kupokea mgeni.
Basi sawa. Nafanya hivyo kwa sababu tu nakuamini. Lakini la sivyo, sijui hata kama ingekuwaje.
Cheupe, mbona na mabegi? Safari ya wapi hiyo?
Usishangae kuyaona mabegi hapo unavyoniona naondoka, na nimekuja kukupa taarifa. Nimeachana na uchawi, sitaki tena uchawi, maana hauna faida yoyote kwangu mimi.
Sasa kuacha uchawi na hayo mabegi yana uhusiano gani?
Unaona haya mabegi? Haya mabegi yamebeba nguo zangu, na hapa ninavyokuambia nimetoka kuachana na Sele. Kwa hiyo mimi na Sele kila mtu na maisha yake, mimi na maisha yangu na yeye ana maisha yake.
Sasa unaenda wapi?
Nitajua mimi nitaishije, maisha yangu yatakavyokuwa, na hivyo hivyo. Mungu pekee ndo anajua. Kwa usihitaji tena kuendelea kubaki hapa.
Cheupe, Cheupe, sasa unaenda wapi jamani? Sele amemfanya.
Unajua mimi na wewe ni kitu kimoja. Mimi natibu na wewe pia unatibu. Utofauti wetu upo kwenye jambo moja tu. Mimi natibia kilingeni, lakini wewe una uwezo wa kumtibia mtu sehemu yoyote ile. Sasa sijaona haja ya kugombana wala kulumbana, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Kwa nini tugombanie fito? Na ndio maana nikaona nije nikuombe msamaha. Yale yote yaliyotokea kipindi cha nyuma yalitokea kwa sababu tu nilijichanganya. Niliwatibia wale watu kwa sababu kama unavyojua, mimi ili mkono uende kinywani lazima nimtibie mtu naye anipe hela. Lengo lilikuwa ni hela tu, wala sikuwa na nia mbaya. Lakini katika kutafuta hela ndo nikajikuta nawatibia wachawi.
Na hii ikaleta ugomvi baina yangu mimi na wewe. Sasa nimeona haina haja ya kuendelea kulumbana, nije nikuombe msamaha ndugu yangu. Samahani, nimejifunza, sitarudia tena mimi nakuahidi. Naomba unisamehe, tuwe kitu kimoja, tuungane. Naomba unisamehe Kisauti.
Makofi. Unajua mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Alafu na uhalisia wa mtu huonekana kwenye sura yake. Ila unachokizungumza ni tofauti na moyoni mwako. Kwenye moyo wako umewaza kitu tofauti kabisa, na mimi nafahamu hilo. Hivi unadhani sifahamu umefuata nini hapa? Au nikuulize, ulivyotoka nyumbani umefanya nini? Eh?
Kisauti, mbona kama unanificha kitu? Kuna uwezekano kuna kitu utakuwa umenifikiria vibaya. Mimi sijafanya kitu chochote kile toka naanza safari kutoka nyumbani mpaka nafika hapa, zaidi tu ya nia yangu na dhamira iliyonileta kuja kuomba msamaha. Lakini yawezekana sasa wewe ukawa umenifikiria vibaya tofauti na uhalisia. Samahani, naomba uniambie ukweli, usinifiche fiche wala usiniongelee mafumbo. Niweke wazi, nimefanya nini mimi?
Junia tupu siku zote haliwezi kusimama, hata iweje. Umeiona hiyo nguo yako nyeusi? Ichukue kisha ifue kutwa mzima au siku zote, igeuke iwe nyeupe. Ukifanikisha hilo, nitaamini unachokizungumza kinatoka moyoni mwako. Hivyo basi, usinipandishe hasira, maana nitakufanya kitu ambacho sihitaji kufanya.